Utainuliwa. Usikate tamaa, vumilia bado kitambo. Usipokata tamaa, utainuliwa. Usikate tamaa, vumilia bado kitambo. Usipokata tamaa, utainuliwa. Usipokata tamaa, utainuliwa. Usipokata tamaa, utainuliwa. Usipokata tamaa, utainuliwa.
Inakusumbua wewe, ni jambo gani rafiki? Inakusumbua wewe, ni jambo gani inakusumbua wewe? Ni jambo gani rafiki? Inakusumbua wewe, wewe mwamini Bwana, naye atakushindia. Wewe mwamini Bwana, naye atakushindia. Wewe mwamini Yesu, naye atakushindia. Wewe mwamini Bwana, naye atakushindia. Wewe
Usipokata tamaa, utainuliwa. Usipokata tamaa, utainuliwa. Usipokata tamaa, utainuliwa. Usipokata tamaa, utainuliwa. Usipokata tamaa, utainuliwa.
Wana wa Israeli walipofika ng'ambo, wakamtukuza Mungu, wakisema,
Wana wa Israeli walipofika ng'ambo, wakamtukuza Mungu wakisema, Yawe, wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe Bwana pekee wastahili kupokea sifa. Wana wa Israeli Wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe Bwana pekee wastahili kupokea sifa. Wana wa Israeli walipofika ng'ambo wakamtukuza Mungu wakisema, Yawe, wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe Bwana pekee wastahili kupokea sifa. Wana wa Israeli walipofika ng'ambo wakamtukuza Mungu wakisema, Yawe, wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe Bwana pekee wastahili kupokea sifa. Wana wa Israeli walipofika ng'ambo wakamtukuza Mungu wakisema, Yawe, wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe Bwana pekee wastahili kupokea sifa.
Amen.
Yes, hallelujah. Hallelujah. Yes, hallelujah. Hallelujah.
Wakuabudiwa ni wewe. Wakuabudiwa ni wewe. Wakuabudiwa ni wewe. Wakupewa sifa ni wewe.
Ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, wa kupewa sifa ni wewe.
Tunaenda. Usifiwe Mesia. Usifiwe.
Mungu muweza yote ni wewe. Ninakuabudu Mungu muweza yote, Mungu muweza yote ni wewe. Ninakuinamia Mungu muweza yote, Mungu muweza yote ni wewe. Ninakuabudu Mungu muweza yote, Mungu muweza yote ni wewe. Ninakuinamia Mungu muweza yote, Mungu muweza yote ni wewe. Ninakuabudu Mungu muweza yote, Mungu muweza yote ni wewe. Ninakuinamia Mungu muweza yote, Mungu muweza yote ni wewe. Ninakuabudu Mungu muweza yote,
Mwabudu jinsi alivyo. Yeye ni mwema, yeye ni mtakatifu, yeye ni Mwokozi, yeye ni mkuu, yeye ni Mungu atendaye mambo ya ajabu. Yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho, yeye ni mzee wa siku, yeye ni Baba yetu, yeye ni Mungu wetu. Sisi ni kondoo wa malisho yake. Yeye ni mwalimu wetu, yeye ni kiongozi wetu, yeye ni yote katika yote. Yuko juu ya mfalme, yeye ndiye muumbaji wa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Yeye ni Mungu anayejishughulisha kwa ajili ya mambo yako. Unapopita katika maji mengi, hayatakugarikisha. Unapopita katika moto, majaribu kama moto, oh, hayatakuteketeza, kwa sababu Bwana atakuwa pamoja nawe, kwa sababu Bwana atakwenda mbele yako, atakupigania, nawe utanyamaza kimya, nawe utaimba sifa, sifa zake zitakuwa kinywani mwako milele na milele. Taya masita ya taya masia taya. Haijalishi yale mambo unayoyapitia, hebu mkabidhi Bwana mambo yako, mkabidhi Bwana fadhaa zako, mkabidhi Bwana magumu yako, mkabidhi Bwana shida zako. Yeye ni Mungu anayejishughulisha kwa ajili ya watu wake. Unapopitia changamoto mbalimbali, usidhani ya kwamba Bwana amekuacha. Yuko pamoja nawe. He is right there with you. He will never leave you nor forsake you. He is the Lord who cares for you. You have every reason to worship Him. You have a billions of reasons to worship your Almighty God. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu. Holy Spirit, have your way now. This is your special invitation. Holy Spirit, Roho Mtakatifu, ninapokwenda kusema na watu wako, ninashuka, ninanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. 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 Unaweza ukaketi mtu wa Mungu katika uwepo wa Mungu. Asante praise and worship team. Mungu wa mbinguni awabariki. Tunafurahia huduma ambazo Mungu ameweka ndani ya mioyo ya watu wake. Ameweka vinywani mwa watoto wake sifa, wengine amewapa uwezo zaidi ya wengine kuwaongoza kuabudu Mungu. Kwa hiyo praise team, Mungu awabariki. Haleluya. Watu wa Mungu, leo tena ninataka niseme na ninyi ujumbe ule ule wa siku ya Jumapili kwa vipengele vingine, Kuwa na tahadhari, adui asiharibu mahusiano na ushirika wetu. Tulisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari kuanzia wa 8 hadi wa 15, na hapo ndipo hata leo tutasoma. Baada ya kusoma hapo, basi tutaendelea. Baada ya kuangalia mahusiano yetu na Mungu, leo tutaangalia uhusiano na watu wengine, uhusiano wako na watu wengine. Baada ya hapo tutaangalia kanuni zitakazotusaidia kulinda mahusiano yetu ili adui asiyaharibu. Title ikiwa ni ile kuwa na tahadhari, adui asiharibu mahusiano na ushirika wetu. Katika kitabu cha Mwanzo, na leo tena tusome ile sura ya 3 tuanzie mstari wa 8. Tasoma katika jina teule la Yesu Kristo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekwambia ya kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Mstari wa 15, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Mungu abariki usomaji wa neno lake. Tunakushukuru Yesu Kristo kwa neno lako lenye uhai, neno lako linaloweza kuponya maisha yetu, neno lako linaloweza kutusaidia katika safari ya imani. Amen. Jumapili tulisema ya kwamba baada ya Mungu kuanzisha mahusiano na mwanadamu, adui Ibilisi, Shetani akaingilia kati akavuruga. Mungu kama ilivyokuwa kawaida yake anawatembelea kila wakati ili kumaintain yale mahusiano yake na wanadamu, kwa maana ya Adamu na Eva. Sasa siku hiyo amekwenda kuwatembelea, anakuta mambo yamekwisha kuharibika. Anamwita Adamu, uko wapi? Adamu anasema, nilisikia sauti yako nikajificha katikati ya miti, kwa sababu niligundua kwamba mimi niko uchi. Mungu anauliza swali, Adamu yuko wapi? Si kwamba Mungu alikuwa hajui kwamba Adamu yuko wapi. Mungu alijua, lakini alitaka asikilize toka kinywani mwa Adamu akikiri ya kwamba ametenda dhambi. Watu wengine wanapotenda dhambi hawataki kukiri kwamba wao ni wenye dhambi au wamekosea. Kwa hiyo Mungu alitaka Adamu aconfess kwamba ametenda dhambi. Na Adamu akakiri akasema, naligundua ya kwamba niko uchi. Kwa maneno mengine, utukufu wa Bwana umeondoka. Watu wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini tunahesabiwa haki bure Kwa njia ya imani tunapomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo Adamu akagundua kwamba kasha mess up. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Na story inaendelea. Mungu anaanza kutoa adhabu zake. Anapofika kwa nyoka, anasema ameweka uadui kati ya uzao wake na uzao wa mwanamke. Huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Tukasema unaposoma Biblia kuna unabii unaotokea zaidi ya mara moja, unaokamilika zaidi ya mara moja. Multiple fulfillment prophecy. Sasa huu unabii wa uzao wa mwanamke tulisema ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, aliyekuja sasa kurejesha uhusiano kati yake na mwanadamu. Haleluya. Mungu ndiye aliyeanzisha uhusiano na mwanadamu, mwanadamu akavuruga kwa kumpa adui nafasi. Na Mungu hakuishia hapo, akatengeneza mpango kwamba atakuja uzao wa mwanamke. Atakuja kufanya nini? Kurejesha mahusiano ya mwanadamu na Mungu. Yesu akaja akarejesha mahusiano yake na mwanadamu. Kwa hiyo kila anayemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake amerudishwa katika yale mahusiano ya yeye na Mungu ambayo Adamu na Eva waliyavuruga kwa kumpa adui nafasi ya kumsikiliza. Mungu wa mbinguni asifiwe sana. Sasa leo tuangalie mahusiano yetu, uhusiano na watu wengine. Kuwa na mahusiano na kuwa na ushirika na watu wengine ni jambo la muhimu sana, kwa sababu uhusiano mzuri na watu wengine ni hali inayoweza kukuokoa katika maisha yako, kwa sababu ukiwa na mahusiano mazuri na watu wengine, utakapopatwa na jambo jema au baya, watakukimbilia. Kama ni kulia, watalia pamoja na wewe. Kama ni kufurahi, watafurahi pamoja na wewe. So uhusiano na watu wengine unalipa, watu wa Mungu. Uhusiano na watu wengine waweza kuwa akiba ya mambo mema ambayo waweza kufanyiwa baadaye. Ni mbaya sana mpendwa kujiona anaweza akajimudu kwa kila jambo na kuacha kuwa na ushirika mzuri na mahusiano mazuri na wapendwa wenzake. Mbaya sana. Tumeumbwa kwa kutegemeana. Mara nyingi tunasema hata mataifa yale ambayo yanajiona wao ni super power bado wanatutegemea sisi mataifa ya Afrika au nchi za Kiafrika ambazo tunaonekana sisi kana kwamba tunasuasua. Hao wanajiita developed country, kwamba sisi ndio tunaendelea sasa kujitafuta, lakini hata wao wanatutegemea kwa sababu ndivyo Mungu alivyoumba mwanadamu, tunategemeana. Madini yetu yanajenga nchi zao huko, madini ya Kongo yanajenga nchi zao, kwa hiyo wanatutegemea. Mungu wa mbinguni asifiwe sana. Kwa hiyo wanadamu tumeumbwa kwa kutegemeana. Kwa hiyo kama ni hivyo, huwezi ukajimudu mwenyewe. Kwa hiyo usijifungie kwenye boksi ukaacha kuwa na mahusiano mazuri na wengine kwamba unaweza ukajimudu. No, thank you.
Huwezi ukajimudu. Mungu wa mbinguni atusaidie. Hata kama unadhani umekosewa na mtu awaye yote, lazima ufanye bidii ya kurejesha mahusiano yako na huyo mtu, na hiyo itakusaidia sana. Watu wengine wameharibu na sasa hawataki kurejesha mahusiano yao na hao ambao wanadhani wameharibu. Wanajihesabia haki, na hao wanaitwa ni waenda mbinguni, wanakwenda mbinguni. Mbingu ya nani? Mbingu ya nani? Lazima ufanye bidii kurejesha mahusiano ambayo kwa namna moja au nyingine yameharibika. Mungu atusaidie sana. Ufanye bidii ya kuwa mpatanishi. Watu wengine wamekwisha kuharibu mahusiano na ndugu zao. Wako hapa mjini lakini hawahusiani vizuri na ndugu zao huko mikoani. Wamekwisha kuharibu kabisa. Na hao wanajiita wanaenda mbinguni. Hiyo sio mbingu ya Yesu Kristo ambayo amesema kwamba anakwenda kutuandalia makao, akiisha kuyakamilisha atarudi atuchukue pale alipo ili na sisi tuwepo. Mbingu ya namna hiyo hawawezi kuingia ambao wamevuruga mahusiano na watu wengine. Mungu wa mbinguni atusaidie. Kuna wengine hawana mahusiano na wazazi wao, mahusiano yamekwisha kukatika, yamekwisha kuharibika. Kuna watu hawana mahusiano mazuri na wapendwa wao, mahusiano yamekwisha kuharibika na hawafanyi juhudi kurejesha yale mahusiano. Ni mbaya sana. Lazima by any cost to be the mediator, to be the peacemaker. Uwe mpatanishi, utafute kila namna kurejesha mahusiano ambayo unadhani yameharibika kwa namna moja au nyingine. Kuna watu wengine kama Mungu angekufunulia wanavyoishi kwenye nyumba zao, wamekwisha kutengana, hakuna mahusiano mazuri, na hao wanasema wanakwenda mbinguni. Na hapa sizungumzi na City Church tu, nazungumza na wote wanaonisikia kama mwili wa Kristo, kama wa Kristo, kama kanisa la Yesu Kristo ambalo amesema la kuja kulinyakua, kanisa lisilokuwa na mawaa wala kunyanzi, kanisa takatifu ambalo limeutunza mahusiano, watu ambao wameutunza mahusiano ya wao kwa wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 9 anasema heri wapatanishi, kwa maana hao wataitwa wana wa Mungu. Ni kweli unapomwamini Yesu Kristo unapewa uweza wa kufanyika mwana wa Mungu. Wote waliomwamini aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Lakini haishi hapo. Ili uitwe pia mwana wa Mungu lazima uwe mpatanishi, uwe na uwezo wa kurejesha mahusiano yaliyoharibika, uwe na uwezo wa kurejesha uhusiano ulioharibika. Mtu mmoja wazazi wake wakamsomesha, akawa mtu maarufu sana, elimu tu nzuri. Baadaye akaoa. Alipooa akakata mahusiano na wazazi wake, akasahau jinsi wazazi wake walivyotoi, walivyoteseka, wakauza mashamba, wakauza ng'ombe ili wampe elimu nzuri. Alipooa watu wakakata mahusiano na wazazi wake. Mbaya sana. Na hawa tunaosema wana majina ya Kikristo.
Mzazi kwa sababu ni mzazi, ikabidi achukue hatua kama Yesu alivyokubali akachukua hatua kuja kututafuta ili kurejesha mahusiano yaliyokuwa yameharibika. Na mzee yule akatoka huko alikotoka kijijini, akaja mjini kumtafuta huyo mtoto wake ili angalau asikilize, amsikilize. Kitu gani kimetokea mwanangu? Tumekufanyia nini? Mzee alipokuja kutoka kijijini akaambiwa kijana wake yuko mahali fulani, akafanya juhudi akapapata. Kijana yule alimkataa kwamba you are not my daddy. Very sad, eh? Nasikitisha sana, inahuzunisha. Mahusiano yakaharibika. Sasa to cut the story, yaliyompata yule kijana baadaye anajua mwenyewe. Kwa hiyo lazima kwa gharama yoyote, wapendwa, sisi kama Wakristo tufanye kila tuwezalo kurejesha mahusiano ambayo adui anataka kuyaharibu. Kama ni katika ndoa zetu, turejeshe hayo. Kama ni katika familia, kama ni ndugu zetu huko waliko, turejeshe hayo. Mungu wa mbinguni atusaidie sana, watu wa Mungu. Mahusiano mazuri ni muhimu sana, kwa sababu hata kama utaondoka hapa duniani, kama ulikuwa na mahusiano mazuri na watu, watabaki wanasema kwamba hakika huyu mtu alikuwa ana mahusiano mazuri na ndugu zake na jirani zake. Siku ya Ijumaa kuna msiba ulitokea Tegeta wa mtu mmoja tu maarufu. Mimi na wazee wangu tukaenda huko. Msiba ule, jinsi yule jamaa alivyokuwa akisemwa, hata kama ni wewe ungevutiwa na ile testimony na ule ushuhuda ambao watu walikuwa wakimshuhudia. Huyo alikuwa amekwisha kulala, amekufa, ameondoka katika mwili huu, lakini watu wakasema mema ya mtu huyu, wakasema jinsi alivyokuwa na mahusiano hata na watu wa chini. Kumbuka ni mtu mkubwa, ana ukwasi wa kutosha, tajiri mkubwa katika jiji hili la Dar es Salaam, aliyekuwa na uwezo wa kuingiza kontena 16 zimejaa spare za pikipiki. Ana makampuni Tanzania hata nje ya nchi, lakini akawa anajihusisha na watu wa chini na watu wa kati na watu wa juu. Mungu atusaidie sana, watu wa Mungu. Ushuhuda wake ulikuwa unavutia sana kuusikiliza. Mkristo kuusikiliza ilikuwa inavutia sana na inashawishi. Watu wametoka mbali, wengine wametoka China, wamesikia kifo chake wakaja. Sasa kati ya shuhuda zilizonishangaza, alipopatwa na ugonjwa akasafirishwa kwenda India kwenye ile hospitali maarufu inayoitwa Apollo Hospital pale Bangalore. Sasa huyu jamaa yuko kitandani, wakaja Watanzania na wenyewe wana wagonjwa wao wawili, wako hoi. Yule jamaa aliposikia tu kwamba hawa ni Watanzania na wala hafahamiani nao before, akawaambia gharama zote za accommodation, malazi na kila kitu zitakuwa juu yangu.
Na huyu mgonjwa mmoja mimi nitagharamikia matibabu yake yote. Na unajua matibabu ukiwa huko India sio ya mchezo, eh? Amekaa miezi 4 huko. Sasa fikiria ni kiasi gani kilichomtoka, shilingi ngapi alitoa. Mahusiano, yani watu hawajui before, lakini akataka kurejesha uhusiano, kuwa na mahusiano na watu wengine. Akajua fedha nilizo nazo ni kwa ajili ya watu wengine pia, sio kwa ajili yangu tu. Akawatibisha, akamtibisha mtu yule na maradhi ya watu wote waliokuwa wamemsindikiza, akagharamikia yeye. Sasa kwenye msiba huo wanatoa ushuhuda watu hao jinsi walivyokutana naye India. Hawamjui, hawajui hapo kwanza, lakini akataka kuwasaidia na akafanya hivyo. Wanasema mtu alikuwa na mahusiano, wafanyakazi wake wengi wanatoa ushuhuda kwamba alikuwa zaidi ya boss, kwa sababu alijihusisha hata na sisi watu wa chini. Kuna watu wengine katikati ya jamii ya waaminio wakishafikia status fulani, basi wanakati mahusiano na wale watu wa chini. Huo sio Ukristo. Wewe uliyeko juu, hebu jaribu kujihusisha kuwa na mahusiano pia na wale watu wa chini, na hapo ndipo Mungu atakapokubariki. Na jamaa amebarikiwa kweli kweli, ukwasi wa kutosha. Kama wale watoto wake watatu ambao wamebaki na ukwasi huo, kama walivyosema wataendeleza hiyo legacy ya baba yao, itakuwa heri kwao. Ninachotaka kusema ni nini? Kwamba hata ukiondoka, kama una mahusiano mazuri na wengine, yatabaki yanasemwa. Watu watasema. Kwa hiyo mahusiano na watu wengine ni kitu ambacho kinalipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu tuangalie kanuni chache zinazoweza kutusaidia kulinda mahusiano yetu ili adui asiyaharibu. La kwanza, upendo wa kweli usiokuwa na unafiki unalinda mahusiano. Unaposoma Wakorintho, hususan ile chapter 13 sura ya 13 na mstari wa kwanza hadi mwisho, unakuja 14 na mstari wa kwanza. Ile sura yote inaongelea habari za upendo na tabia za upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akituwezesha na kutupa neema ya kufuata kanuni hii ya upendo na sifa zake, lazima mahusiano yetu na watu wengine yatakuwa mswano na wala adui hataweza kuyaharibu. Upendo usiokuwa na unafiki. Wakorintho 13 wa kwanza. Mtumishi wa Mungu Paulo akiongea na Wakorintho. Okay, Biblia inasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha masikini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo haifai kitu.
Sifa zake ni hizi hapa za upendo huu ambao tunaongelea, upendo usiokuwa na unafiki. Anasema upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hausudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu. Anasemaje pale? Hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo upendo pamoja na sifa zake hizi, kama Mungu atatupa neema tukawa na upendo huu, hakika mahusiano na watu wengine adui hataweza kuyavuruga, hataweza kuyaharibu hata kidogo. Kwa hiyo hii ni kanuni muhimu sana ambayo itatusaidia kulinda mahusiano yetu, mahusiano yako na ndugu zako, mahusiano yako na mwenzi wako, mahusiano yako na familia yako, mahusiano yako pale unapofanyia kazi, mahusiano yako yakoje pale? Aya. Kanuni nyingine ni kuambiana ukweli. Kanuni muhimu sana, kuambiana ukweli. Kuambiana ukweli. Tunaishi katika nyakati, watu wa Mungu, ambapo watu hawataki kuambiwa ukweli, na wengine hawataki kusikiliza huo ukweli, na ukimwambia ukweli mtakorofishana. Na hao wasema kweli wamebaki wachache sana. Hebu tujitahidi sisi kama mwili wa Kristo tuwe miongoni mwa hao wachache wanaoambiana ukweli. Na wewe ukiambiwa ukweli, hata kama unaona ni mchungu, uumeze tu, kwa sababu hivyo ndivyo unavyoweza kujenga mahusiano na wenzako. Kuna ukweli mwingine unaweza ukawa mchungu. Mwandishi mmoja akaandika kitabu akasema, "Can you handle the truth?" Utakapoambiwa ukweli utakubaliana nao kweli? Ukweli unakuweka huru. Nikasikia mfano mmoja, mtu mmoja alitaka kuficha ukweli, hakutaka kusema kweli. Nimesema wakweli wamebaki wachache, na hao wachache wakisema wale ambao wanaambiwa hawataki. Sasa huyu mtu, walikuwa wafanyakazi wawili. Nilisikia mfano huu kwa mtu mmoja, mhubiri mmoja wa Injili kutoka huko Rwanda. Akasema ndugu mmoja, boss, alikuwa na wafanyakazi wawili vijana, sijui mnawahitaji wale, sijui ma house boy au tutakuwa tumewashusha. Haya, wafanyakazi tu wa kiume. Sasa huyo bosi alikuwa anapenda garden kama mke wangu anavyopenda maua maua. Sasa kati ya yale maua kuna ua moja alikuwa analipenda sana. Sasa wakati wanafanya usafi, isivyo bahati, mmoja wao akalikata lile ua kwa bahati mbaya kabisa. Lakini yule bosi akiwa kule akaona kwamba kuna kitu kimefanyika hapa.
Sijui aliona au ni zile kamera, baadaye akaja akaona. Sasa yule dogo akateswa sana na yule mwenzake. Kila akifanya kitu kidogo tu anasema nitase. Kwa maneno mengine kwamba nimwambie bosi yale uliyofanya, lile ua ulilolikata. Jamaa basi anamwambia usiseme, kama ni kitu kingine anampa. Akimnyima tu anamtishia, anasema niseme, anamtishia siku zote. Yule jamaa akawa anaumia moyoni sana. Siku moja akasema, potero ya karibu, ngoja mimi nikajiseme kwa bosi wangu. Naenda kujisema. Alipomwambia niseme, akamwambia kaseme. Jamaa kaenda yeye mwenyewe kwa bosi kabla yule rafiki yake hajaenda. Kamwambia bosi, unajua tulipokuwa tukifanya usafi, lile ua lako unalolipenda kwa kweli nililikata. Bosi akamwambia, akacheka kwanza, akasmile. Akamwambia, tangu siku ile ulipolikata mimi nilijua. Yaani wewe usio na wasiwasi, nenda kwa amani. Unaona, ukweli ukamweka huru. Sasa jamaa yule mwingine hakujua kilichofanyika, kwamba jamaa kashaenda kujisema, kusema ukweli. Tukio limetukia lingine, labda amemnyima kitu fulani, anamwambia nikaseme. Akamwambia nenda kaseme. Alipoenda kusema kwa bosi, akaonekana yeye ni mbea huyu, kwa sababu mwenyewe kashawekwa huru kwa kwenda kusema ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuambiana ukweli ni jambo la muhimu sana, na unapopokea ukweli utawekwa huru. Haleluya. Siapigie makofi Yesu Kristo ambaye anatuweka huru. Huwezi kuwa mkweli kama Yesu hajaingia ndani yako. Ndio maana inasema kwamba tuambiane ukweli. Hebu soma Waefeso sura ya 4 na mstari wa 24 na wa 25, mistari miwili. Na utaandika Zekaria 8 na mstari wa 16. Tusome Waefeso sura ya 4 na mstari wa 24 na 25. Here we go. Who is there? Yes, please.
Waefeso sura ya 4 mstari wa 24. Biblia inasema, mkavae utu mpya,
Mkavae utu mpya
ulioumbiwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Basi uvueni uongo,
Basi uvueni uongo,
mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Kwamba basi vueni uongo, mkasemezane, mkaambiane, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake. Jirani yako ni nani? Kuna wengine wamekwisha kuharibu na majirani zao. Sasa Biblia inasema tuambiane ukweli. Wakristo tuambiane ukweli, na huo ukweli utatuweka huru. Na ukiambiwa ukweli, hata kama ni mchungu, uumeze tu, kwa sababu hapo ndipo utakapowekwa huru. Jina la Bwana libarikiwe sana. Aya. La tatu, tuvumiliane na kuchukuliana. Kuvumiliana na kuchukuliana ni kanuni nyingine inayojenga mahusiano baina yetu.
Kama tukichukuliana na kusameheana, tukichukuliana na kuvumiliana, kama wanandoa watachukuliana na kusameheana na kuvumiliana, kama utachukuliana na kusameheana na jirani zako, hivyo ndivyo utakavyokuwa una maintain mahusiano mazuri na hao watu, na adui hataweza kuyaharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, hebu fikiria jinsi Mungu mwema ambavyo ametuumba kwa namna ya tofauti kabisa. Haiba zetu ni tofauti, tabia zetu ni tofauti. Tunapokuja kwa Yesu, yeye ndiye anaendelea kututengeneza ili tuwe vile anavyotaka tuwe. Background zetu ni tofauti, tumetoka katika koo tofauti. Kwa neema ya Mungu tumekutanishwa naye. Sisi ni washirika katika mwili wa Kristo, sisi tu viungo. Sasa kwa tofauti hizo, kama hatutachukuliana, Mhehe amemuoa Muha, Msukuma amemuoa Mchaga, alafu Muha amemuoa mtu wa Msoma. Jamani, kama hatutachukuliana katika mazingira hayo, kutakuwa na timbili, mimi nakwambia. Kwa sababu makuzi tofauti, haiba tofauti, how we perceive things very different. Tunavyoona ni tofauti. Hata kanisani mitazamo inatofautiana, haiba zetu ni tofauti, na Yesu anaendelea kututengeneza. Sasa kama hatutavumiliana na kuchukuliana, hapa haitatosha. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 12 hadi 15. Wakolosai sura ya 3 12 hadi 15. Maneno hayo yapo pale. Kwa hiyo wapendwa, kwa tofauti zetu hizi lazima tuchukuliane. Wenzangu tuliooa na kuolewa, tuchukuliane huko, tuvumiliane huko, kwa sababu tumetoka kwenye background tofauti. Our tribe maybe is different. Koo zetu ni tofauti, inawezekana. Sasa mambo haya yakikosekana, kanuni hii ikikosekana, mahusiano lazima yataharibika tu. Unajua, tusipochukuliana wakati mwingine, wapendwa, ni hatari sana, hatuwezi tukafika. Yaani kuna mtu anakwazwa na vitu vidogo vidogo tu ambavyo kweli ukiviangalia haviathiri. Ukimwambia mtu wa pili anaona hii mbona kawaida tu, yani yeye ana take it for granted. Lakini kwa wewe, kwa sababu umeshindwa kumchukulia, umeshindwa kumvumilia, labda Yesu anaendelea kumtengeneza, labda Yesu anaendelea kumshape. You know, when we come to Jesus we are not perfect, yeah? Yani bado, yani safari hii inayoendelea, Yesu anachofanya anatushape, anatumodi, anatufinyanga ili tuwe vile anavyotaka sisi tuwe. Sasa katika matengenezo hayo lazima tuchukuliane na kuvumiliana, watu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hapo tukizingatia kanuni hiyo, adui hatatuweza kabisa, wala hataweza kuvuruga mahusiano yetu.
Kwa sababu ya muda ngoja ni skip pointi zingine, niende kwenye hii hapa. Watendee wengine kama unavyotaka kutendewa. Kanuni hii ni ya muhimu sana. Kama unataka kumaintain mahusiano na wengine, watendee wengine kama unavyotaka kutendewa. Kati ya mambo mengi ambayo Yesu alifundisha katika ile mahubiri ya mlimani tunaita the Sermon of the Mountain. Kati ya mambo mengi aliyozungumza, ukisoma ile Mathayo sura ya 5 hadi sura ya 7, yale yote ni mahubiri ya mlimani. Sasa kati ya mambo mengi aliyozungumza Yesu ni pamoja na hili, kuwatendea wenzako kama unavyotaka kutendewa. Wanatheolojia wanaita ni golden rule. Sasa kwa Kiswahili utajua mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu soma pale. Soma. Aha.
Mathayo sura ya 5
Na mstari wa 12 tu.
Biblia inasema furahini na kushangilia.
Not at all, my friend. 7:12 Matthew.
Sawa. Biblia inasema basi yoyote
Basi yoyote. Kwa nini ametanguliza na hiyo basi? Kwa wasomaji, ili uelewe vizuri utarudi juu. Ninaamini wote mmekwisha kusoma mafundisho haya au mahubiri haya ya mlimani. Kwa hiyo tuendelee na hiyo basi. Yaliyosemwa kabla ya hapo, utarudi mistari iliyotangulia. Huo ndio usomaji mzuri wa Biblia. Haya basi.
Basi yoyote mtakayo mtendewe na watu,
Yoyote mnayotaka mtendewe na watu,
nanyi watendeeni vivyo hivyo,
nanyi watendee vivyo hivyo,
maana hiyo ndiyo Torati na manabii.
maana hiyo ndiyo Torati na manabii. Yes, thank you. Unaposoma Injili ya Mathayo, ni vema kufahamu kwamba wapokeaji wa kwanza ni Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni daraja kutoka Agano la Kale kuja Agano Jipya. Kwa hiyo anaposema haya kwa wale Wayahudi, walifahamu vizuri kabisa anachokiongelea, anachokisema walifahamu vizuri. Inawezekana ikawa ngumu kwako Mtanzania kufahamu, lakini tutafahamishana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo fundisho hili bado ni muhimu sana kwetu. Unaweza ukasema hauko chini ya sheria, kwamba uko chini ya neema, lakini hayo mafundisho ya mlimani tunaisema kwamba ni sheria iliyoboreshwa. Ni sheria iliyoboreshwa. Kulikuwa na sheria za kutosha, sheria zaidi ya 613. Kwa hiyo unaposoma mafundisho ya mlimani haya tunayatem kama sheria iliyoboreshwa. Na ndiyo maana Yesu mstari wa 17 kwenye sura hiyo hiyo anasema sikuja kufanyaje? Kutangua Torati, bali kufanyaje? Kuitimiliza. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kwamba hapa alikuwa anatimiliza kile ambacho Torati na manabii wanasema. Asifiwe Yesu. Kwa hiyo watu wa Mungu, yale unayotaka kutendewa watendee hayo hayo na wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Unataka kutendewa nini na Bwana? Unataka mwenzako akutendee nini? Je, unataka kupendwa na wengine? Ndio. Na wewe wapende hao kama Yesu Kristo alivyokupenda. Je, unataka wengine wakusamehe makosa yako? Wasamehe na wengine makosa yako, na hapo ndipo Mungu wa mbinguni atakavyokusamehe, na hapo utakuwa una maintain ushirika wako au mahusiano yako na watu wengine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unataka kuinuliwa? Ndio, unataka wainue wengine ambao wako chini. Huenda mwaka huu Yesu amedhamiria kukuinua katika njia moja au nyingine. Hebu wainue na wengine sasa. Kama wewe unataka kuinuliwa na Bwana, na wewe jaribu kuwainua wengine. Yale unayotaka kutendewa, na wewe watendee wengine. Mungu wa mbinguni asifiwe sana. Wapendwa wana wa Mungu, yale unayowatendea wengine utatendewa. Kumbuka ile kanuni pia ya kuvuna, ya kupanda na kuvuna, kwamba msidanganyike, kile mtu apandacho ndicho atakachovuna. Unaweza ukavuna kwa namna moja au nyingine yale ambayo unawatendea wengine, huenda na wewe ukavuna. Kwa hiyo be careful how you are treating others. Treating others as you wish to be treated. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Asifiwe Yesu. Unataka utakapokuwa ukilia watu walie na wewe, lia pamoja nao leo. Unataka michango kwenye harusi yako, wachangie wengine. Sio wewe unaona wanakukuruka tu wenyewe, halafu wewe unaweza kufanya hivyo uko pembeni. Yakikufika na wewe, na wenyewe watakaa pembeni. What a man sow, that he will reap. Don't be deceived. God is not mocked. Whatever man sow, that he will reap. Yaani usidanganyike, Mungu hadanganyiki, kwamba kile mtu apandacho ndicho atakachovuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame kwa miguu yetu. Mke wangu na mamrili wako wanasema, mchungaji, si tumeshaelewa? Hebu na wengine waseme basi tumeshaelewa. Hebu unganieni na hao mama, semeni tumeshaelewa pastor. Sasa mbona hamwaungi mkono? Sema tumeshaelewa. Watendee wenzako kama unavyotaka kutendewa. Tuambiane ukweli, tupendane. Na kwa kuzingatia kanuni hizo, basi mahusiano yetu sisi kwa sisi, mahusiano na jamaa zako na jirani zako na familia yako na ndugu zako huko mikoani yatajengeka vizuri. Karibu sana praise and worship team. Hallelujah. Uko hapa mchana huu wa leo, labda kwa namna moja au nyingine kuna mahali ambapo mahusiano yako na watu wengine yame break up, yamekatika. Adui amejaribu kuingilia kati. Utakuja niombe na wewe. Roho Mtakatifu yuko hapa kutusaidia. Mungu hayuko hapa kutuhukumu. Yuko hapa kutusaidia kanisa lake, kwa sababu tuko safarini. Haleluya.
Tufunike macho yetu wapendwa wa Kristo wa City Church. Tunakuja kwako Yesu. Make me the way you want me to be, O God. Mold me. Tunakuja kufinyanga. Hallelujah. Hallelujah. Anapotuma ujumbe kama huu, hataki bali anataka
Unifanye kama
Yesu aonaye sirini yuko hapa.
Nifinyange,
Kufinyanga.
nifinyange, unifanye kama upendavyo.
Tunataka msaada wa Bwana mchana huu wa leo. Atakayemuonea Mungu aibu na maneno yake, na yeye ataonewa aibu na Mungu mbele za malaika wake. Uko hapa unahitaji msaada wa Mungu, njoo tuombe na wewe kwa namna yoyote, lolote unalohitaji. Mungu hayuko hapa kutuhukumu, yuko hapa ili kutusaidia siku ya leo. Holy Spirit, Ora Shatara, Lokasi Katayata, Kataya Masheteria, Ramasiataya, Ora Malikitapaya, Masheketata. The word of God, when it comes, it comes not to condemn us, but to help us. Linakuja kutusaidia siku. Kama ingekuwa ni kutuhukumu, basi Adamu na Eva wangekufa, lakini walipewa adhabu tu, na Mungu akatafuta tena njia nyingine ya kumrejesha mwanadamu katika uhusiano wake na yeye. Na Mungu huyo huyo ndiye anayetaka sisi tuwe na mahusiano mazuri na watu wengine, tuwe na mahusiano mazuri na jamii inayotuzunguka, tuwe na mahusiano mazuri na wanafamilia, tuwe na mahusiano mazuri na wafanyabiashara wenzetu, tuwe na mahusiano mazuri na parents wetu, wazazi wetu, tuwe na mahusiano mazuri hata na watoto wetu. Kuna watu ambao hawana mahusiano mazuri na watoto wao. Watoto wao wakisikia sauti zao tu wanawaza, sijui nikajifiche chini ya uvungu au nifanye nini. Huna mahusiano mazuri na watoto wako. Oya mashataya. Wazee, tuombe na watu wa Mungu. Nifinyange.
Ramasayatayataya. Rabashekererebosa. Taya masaya taya ya. Korobo ya mashekete. Hallelujah. Hebu mshukuru Mungu sasa. Mshukuru Mungu kwa neno lake. Thank God, thank God. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Hallelujah. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru Bwana. Shauku ya moyo wa kila mmoja ni kuwa na mahusiano mazuri na wewe, ni kuwa na mahusiano mazuri na watu wengine Bwana wanaotuzunguka. Sisi zetu tunatamani kuwa na mahusiano sisi kwa sisi Bwana. Tusaidie Mfalme wa Wafalme. Tunakushukuru kwa neno lako katika jina la uweza la Yesu Mfalme. Amen.